Unasikia naitwa Awilo Longomba. Kuna mchezo ambao tunaona hapa inaendelea. Hii mchezo sijui inatokea wapi. Nimeona watu wanaongea mingi. Kama ni jeshi, sisi ndo mimi najiona mimi ni jeshi ya baba. Na wakati tulikuwa jeshi ya baba, sisi hatujakufa na sisi kama ni kukufa tumekufa na baba, na kama tuko sisi ndo tunalinda doria. Sasa wengine wanapayuka payuka, mimi nimeshangaa. Mumeweka huko mbele. Baba amefanya tumepigia kura bure bila kututolea hata pesa. Alafu hiyo miaka yote mnaanza kurukaruka hapa. Ati nyinyi ndio mnajua kuruka kando, mkisupport area zingine, mkileta mtafaruku na confusion. Hapa mambo ni hivi. Raila vile amepumzika, tunapumzika bado. Miezi ngapi? Tatu. Bado tunapumzika. Hatuna haraka. Na hii haraka yenye watu wengine wanatuonyesha wako nayo, tunaona kama akili yao si sawa. Kumbe sisi ndo tuko na akili na imagine hatuna kazi. Ni nyinyi tuliwapea kazi na ni kama hamna hiyo akili. Miaka yote mnakaa na baba hapa karibu kwa kifua. Sisi hata kufikia baba ilikuwa ni ngumu. Nyinyi mnafikia baba, mnakaa na yeye, mnafurahi, mna enjoy. Kitu yenye iko ni hivi. Sisi tulijua chama vile baba aliungana na Ruto ilikuwa mambo iko sawa. Juu tuliuliza baba, ukitoka AU, si tupatie mwelekeo. Baba aliangalia huku na huku, akasema kwa Gachietha hawezi enda. Na si baba alisema kwa Gachietha hawezi enda. Na si wewe ungeenda kwa Gachietha mapema. Kwa sababu sisi baba alituonyesha ni kwa Ruto na akaweka mkataba na sign. Wewe unaruka kando, saa hii ndo unaruka kando juu hayuko. Wewe kwako hayuko, sisi kwetu tunajua hako. Kitu yenye iko ni hivi. Hii kama hutaki ODM wewe toka. Na tumeona walikuwa kwa mkutano ile nini huko Nairobi Kitengela, hawakuwa na nguo ya ODM. Sasa sijui walikuwa na chama gani? Haya, wanasapotiwa na paka watu wengine wa mrengo zingine ati nini wanamsupport ati Sifuna, ni Sifuna. Ni Sifuna na hata kura ikipigwa hapo hawatapiga hapo. Kuna watu ambao hawazipigia hata ODM kura. Hata saa hii ikiwekwa kura iwekwe chini hawatapiga. Na walikuwa pale ati wanasema wanasupport yeye. Wanasupport yeye na mdomo. Utasupport yeye na mdomo. Kuna mambo iko hapa. Natembeya alienda kakataza Waluhya. Hata Waluhya wanafaa watafute chama yao. Wanasema wako wengi namba mbili Kenya hii. Wingi wao inaendanga wapi? Kura yao mingi inaendanga wapi? Tunaangalia ati wana chama. Kabila kubwa kama hiyo hamna chama. Wingi wenyu wenye mnakuwa hamna chama. Wakauliza chama yao ni ODM, chama yao ni Ford Kenya, chama yao ni Natembeya aliwaambia Wetangula tawe, si waliambiwa hivyo wakakubali. Wakaambiwa Mudavadi tawe, mpaka Mudavadi akakosa wabunge, akauza chama. Si aliuza juu iko empty. Natembeya akasema ati raundi Waluhya wanaenda kusimama. Waluhya watu wanaenda kusimama na ni mimi. Si watu wakaona Natembeya kweli akona anakuja na Waluhya vizuri. Na tukafurahia hata hao wasimamishe mtu yao tutawasupport. Sasa akakuja akaulizwa anaenda kusimama president, hapana governor. Sasa utoe Waluhya huko kwa Wetangula, utoe Waluhya kwa Mudavadi wenye wanataka kusimama president, wenye wenye simama pia. Alafu wewe unakuja unasema ati unaenda kusimamisha Waluhya ati chama yako yanatembea, wakati inafika unauliza unaenda kusimama president, unarudi tena unarudisha watu unasema tena unasimama governor. Sasa kelele ni ya nini? Si utafute governor Vihiga na uache maneno mingi, wengine wasimame. Sasa kitu kingine kila kabila ikuwe na chama. Tumeona Mount Kenya wako na DCP. Wako na DCP. Oh, nini Wakamba wako na Wiper. Haya, hii chama ya ODM watu wameshikilia kwa mgongo mpaka hata na Raila kiambiwa leta watu tano. Raila anajaribu kuangalia ati sasa hii ODM iko na kabila mingi. Ati oh Muluhya kuja, Oparanya kuja. Ati oh Joho kuja. Nafasi ya Wajaluo unakuta inagawiwa kabila zingine, alafu sisi ni wawili na wawili wanapigwa mawe kila kona. Hata mpaka Wajaluo wenyewe wanawapiga mawe. Wawili tu. Na hiyo nafasi ilikuwa ni yetu. Uhuru aliambiwa leta watu tano. Alileta nani? Peter Wakang'ethe, kama sijui nani, Lee Kinyanjui, ukihesabu wote ni Kikuyu tupu. Kwani sisi ndio wajinga? Hiyo ODM imebeba watu wengine wanatukura nje na ndani. Kwa sababu unakuta kama ni kwa Waluhya wanachaguliwa na serikali, kawaida wanapiga mara mbili, upande wa serikali na upande wa ODM. Yaani wanatega kila mahali. Sasa ulikuwa na wakitega, wakichaguliwa nini serikali inawachagua tena wanakuja kwa ODM. Na ODM ikipewa nafasi tano hata wanaweka macho hapo. Tena wanapewa. Nani ni wengi? Si ni watu wengi. Sasa wana wanatukulia. Sisi ni wawili na wanapigwa mawe.
Kabisa.
Gachagua alipeleka watu wengi nusu nusu. Na Gachagua akatimuliwa nje. Lakini hakutoka na grupu yake. Grupu yake siko huko. Na wanapinga Ruto. Na nauliza swali.
Hii bunge yetu ndio hii hapa. Ushasikia watu wa Gachagua wanapiga Ruto? So wanafanyia Ruto vizuri kazi. Na wako wengi huko kwa hiyo serikali. Na ushaona wanapigwa mawe. Wanapiga kelele. Ah, tunakuja kwa Uhuru. Uhuru alipeleka watu tano. Ushaisikia wanapiga kelele ama wanapigwa? Ushaisikia wanapigiwa kelele? Ruto nani, Uhuru anasema one term, lakini watu wake wanasema two term. Gachagua anasema one term, lakini watu wenye walipeleka huko wanasema two term. Alafu sisi watu wetu wawili wanafosiwa ati watoke, watu wawili. Kwani Wajaluo wakiwekwa mahali kuna kisirani ya nini? Mimi nimeona hapa kuna ujinga. Sifuna ni mwingine, akili bure kabisa.
Kabisa.
Sisi kama sisi
Ah, swe nani? We are
Sifuna ni Mluhya. Si uende usimamishe Uruya mkue hata na presidential candidate. Kama unataka president. ODM tayari iko sawa. Tulisema ya kwamba tuna support Ruto, mkataba ijaisha. Na hata 2027 hatuoni kama tuko sawa, bado tunaomboleza. Sisi tunasema tutasimama 2032. Na lazima tupate power.
Power!
Lazima tupate power.
Power!
Kama unaishiwa power, lazima upate power ndio ukuwe sawa.
Power.
Na kila mwanaume hapa tunakujanga mpaka ujipower ndio upate nguvu.
Yeah. Yes. Good.
Kwa hivyo lazima tunatafuta power, na power lazima upate ndani ya serikali.
Power. Kali.
Sisi tunataka raundi nafasi ikiwa tano ya Wajaruo, wacha kwetu ya Wajaruo.
Eh.
Tumeona hii mambo ingine ati tunachanganya changanya kabila zingine. Sisi tunakuwa wawili inakuwa mbaya.
Eh.
Wacha tukue tano.
Eh. Eh.
Kama kabila ingine wanataka tano, kila mtu atoe kabila yake tano tano. Sasa kila mtu atengeneze nyumba yake.
Very good.
Nyumba ya Wajaruo iko sawa, chama yetu ni ODM.
Kabisa.
Wewe kama unataka kuingia, ingia na utulia.
Kabisa.
Hivyo ndio vile iko.
Hiyo ndio hiyo.
Wale Waruo wanasema ati ODM imeisha, sijui ODM imeisha.
Eh.
Imeisha na nini? Na si ndio imeisha.
Si waende kama imeisha, wanataka nini kwa nini?
Watoke waende watafute chama yao huko Western.
Eh. Hey!
Tunataka Western isimamishe mtu na chama yao ya Mkombero.
Hey. Hey.
Siko na chama mingi.
Eh, mingi.
Wakisii pia wana chama.
Hey.
Wanasema chama yao ni Jubilee. Chama yao ni Jubilee wapi?
Hey. Jubilee ya Kenya.
Kila kabila sasa inatengeneza nyumba yake.
Hey. Eh?
Kila kabila inatengeneza nyumba yake. Wakisii muende mtafute chama yenu ya banana ili muende mbagain.
Yes.
Juu tumeona Wakikuyu kama tuseme Mount Kenya wanasema wanataka 50%.
Very good. Hey. Yes.
Hawasema wanataka kuwa president, wanataka 50% kwa nani?
Anasema
Kwa Ruto. Mnadanganywa hapa mseme one term nje, lakini kwao wanasema wa 50% kwa Ruto.
kwa Ruto.
Lakini wanataka hiyo 50% wa kabila zingine zisiingie. Na raundi tunaingia huko juu. Tumeona wale watu ambao wanapiga kelele, hakuna mwenye anataka kusimama president. Ukiuliza Sifuna si anapiga kelele, anapiga kelele.
Gavana.
Ukiuliza yeye unataka kusimama kiti gani, unataka kuwa president ama nini? Anasema senator. Senator ni kitu kupiga kelele Kenya mzima. Senator.
Natafuta kwao. Natafuta kwao.
Na senator utatafuta Kenya mzima senator. Si senator unatafuta wapi?
Ah. Kwenu.
Huko Nairobi huko kama unataka Nairobi. Si upige kelele Nairobi useme mimi nataka senator.
Hey.
Upige kelele unasema unataka kusimamisha president na ukiruhusu unataka kusimama nini?
Hey.
Senator.
Sema.
Babu Owino ndio huyu mwingine kisirani.
Nataka bubu.
Anataka kingpin ya Wajaluo. Anataka pewe, anataka pewe. Ati yeye ni kijana. Lakini ikifika anapiga kelele, anapiga kelele. Akiulizwa unataka kusimama nini? Governor. Si uende upige kelele nini kwa governor Nairobi?
Kwa gavana Nairobi. Hey.
Mambo ya juu huko unaulizia nini?
Sisi watu Nakuru hatujui hiyo mambo.
Unaulizia nini? Na ukiona Babu Owino akiojiwa, tunaona Ndindi Nyoro hapa, Babu Owino hapa. Anaongelea kwa masuala ya nani?
Eh.
Anaongea kwa masuala ya nani? Ametumwa na nani kama ODM? Yeye anaenda kujipendekeza kwa kabila ya Kikuyu. Saa zote nimeona Babu kwa TV anakaa hapa na Kikuyu hapa.
Eh.
Anakaa hapa na Kikuyu hapa. Na hatujamtuma, hatujui ameenda wapi.
Huko ndio kwao.
Kwa hivyo yeye ni upande ile. Kama wewe ni Uhuru Kenyatta, kaa kwa Uhuru Kenyatta.
Kabisa.
Kitu tumeona Gachagua anatukana ODM, lakini wakina Orengo wamenyamaza wapingi. Babu anasema yeye ni wa ODM, lakini kitukana ODM hapo penye yako apingi. Tumeona nani Sifuna wanatukana ODM ya apingi, lakini mwenye anapinga ni Gladys Wanga, anasema pana msichezee ODM, kwani huyu mwanamke amewashinda akili? Wanatukana ODM penye huko hapo na wewe unatulia ati iko sawa. Nyinyi si watu wa ODM, mtoke mwende kabisa. Kuna msichana mwingine namalizia. Kuna msichana mwingine anaitwa Winnie Odinga, anaitwa Winnie.
Wini Odinga.
Sisi watu ODM. Sisi ni watu ODM. Sisi ni watu ODM. Hata hujui chochote, uliishi kwa Cerelac. Wewe unapoteza watu mpaka wasichana wa rika zako unapoteza kabisa.
Unakuja unasema una support ati wewe ni kijana. Wewe ni kijana gani? Wewe ni mama mkubwa wewe.
Akuja ni muone.
Unakuja unatuchezea chama. Wewe ulitoka huko penye uliko, heri ungekaa huko Amerika.
Akuje hapa. Sina bibi akuje.
Unakuja hapa kutukoroga na sisi ni hapa, sisi ndo tunapiga kura.
Hey.
Sisi ndo tunapiga kura usiku mpaka mchana, mpaka tunakuwa wagonjwa na hakuna mwenye anatupea dawa pesa ama nini.
Akuje kwangu. Amekaa sana.
Wewe unakuja unasema ati sisi wote DM, sisi wote DM, sisi wote DM na mrengo nyeuko kwingine.
Amekaa sana. Akuje nimuoe.
Ida useke mtu mwenye anaharibu ODM fukuza. Ni nani huyo?
Eh.
Sifuna.
Eh, eh.
Fukuza Sifuna. Fukuza Sifuna Ida Odinga.
Eh, Ida Odinga ni mama.
Fukuza Babu Owino, fukuza.
Mm.
Huyo msichana yako fukuza.
Aende aoleke.
Na kama unajua wewe hujui kutengeneza, kaa kando.
Mm.
Sisi tunataka tuongoze na wazee.
Eh, Oburu Odinga.
Mzee ndo anabariki watu.
Oburu Odinga.
Kwa wazee, wazee ndo wanabarikingi watu. Hapa hakujai kuwa ati kijana ndo anabariki watu.
Hakuna.
Hakujawahi kuwa na kutawahi kuwa.
Eh.
Ati wewe ni kijana ubariki hii taifa yote, huwezi.
Hakuna.
Na sisi kama Wajaluo tunafuatanga mzee.
Eh. Mzee akisema final.
Ramogi si alikuwa mzee?
Eh.
Kwa nini tukupigishana naye na yeye ndo mwanzilishi wa Wajaluo?
Eh.
Kwa hivyo sisi tunafuata mzee.
Eh.
Huyo mzee mwenye mnapinga, sisi tunafuata yeye na hali na gamu. Na muda asichokoze Oburu. Sisi tunataka power.
Power.
Hatutaki yenye unakaliwa huko, unapimiwa huko, unapewa pesa huko.
Pesa.
Sisi tunataka power, na hiyo power tunapata ndani ya William Samoei Ruto.
Ruto.
Tuko na Ruto mpaka 2027 ni Ruto.
Mpaka 2032.
2032 ndo tunafikiria hiyo azima ya ODM sasa.
Eh. Bas.
Tuko na machungu bado tunapumzika. Sisi ni jeshi ya baba, tunatulia pale tuweka.
Eh.
Nyinyi ni mtengeneze zile masheria zenye baba alisign na Ruto.
Eh.
Nyinyi kazi yenu ni kutekeleza, kutekeleza, kuona kweli NADCO inafanya kazi.
Yeah.
Hiyo ni jukumu yenu, lakini si ati unaenda unapiga kelele huko unasema wewe ni wa Uhuru. Sifuna si anasema yeye ni Uhuru.
Eh.
Sasa Uhuru ako na chama gani?
Uhuru hata alienda nyumbani.
Oh, Uhuru chama yake ni gani?
Hadi Jubilee.
Si ni Jubilee.
Eh.
Sasa kama yeye ni wa Jubilee, akae kwa Jubilee.
Eh.
Hatutaki confusion.
Yeah.
Mimi nimemaliza nikisema kila kabila itengeneze nyumba yake. Waluhya tengenezeni chama yenu, mwachane na ODM. ODM ni ya Wajaluo. Wiper ni umbrella. Na DCP ni ya Wakikuyu. Kwa hivyo kila kabila itengeneze yake. Asanteni.